Mr. Selema Chisumo, lakini jina maarufu naitwa Coach Su. Mimi ni coach wa klabu ya Bleban Arusha.
Ni kocha Beba na Kocha, tunaona kuna watu mbalimbali wanaingia wanacheza mchezo na ni watu wa umri tofauti tofauti.
Yeah.
Je, labda kuna umri ambao unatakiwa mtoto awe ndo anaanza kujifunza au kuna umri ambao hatakiwi kujifunza au hatakiwi kucheza mchezo wa swimming?
That's 91 women 200 meters backstroke.
Kwa mfano ukiangalia pathway
Lane 2, Muscat Delport Bluefins. 3, Krista Delip Talis. 4, Rachel Han Riptide, and 5, Noreen Schumer Talis.
ya iliyotolewa kwa chama cha kuogelea cha mchezo wa maji duniani kwa wenzetu mataifa ya Ulaya, wale wanaanza mpaka kuanzia miezi 0. Yaani inaanza miezi 0 mpaka miezi 6. Objectives zinakuwa za namna fulani. Lakini kwa maana tu ya kufundisha mtoto kuogelea haibagui ni umri upi anapaswa kuanza. So inategemea tu labda na culture ya jamii husika. Kizingatia kwamba sisi kwetu mchezo ni kama ni mchezo mpya, umeona? Kwa kikwetu kwetu huku mara nyingi tunachelewa kuanza, lakini at least mwaka mmoja, miwili, miezi 6 pia mtoto anaweza kuanza kuogelea.
Kocha, tunaona hivi kama mchezo wa swimming sio kama mchezo ambao ndo kwa asilimia kubwa umepewa nguvu sana Tanzania. Kama makocha nyinyi mna juhudi gani au mnafanya kitu gani kwa ajili ya kuhimiza kuendelea kupata watoto au kuendelea kupata watu ambao wanaweza kushiriki katika mchezo wa swimming?
Yaani unajua mchezo wetu ukiangalia miaka tuseme miaka 5 nyuma iliyopita mpaka sasa tumeshafanya hatua za msingi sana za kuhakikisha kwamba tunaujenga huu mchezo, kwa sababu zamani ulikuwa ukija hapa unakuta ni watu wa jamii fulani tu ndo ambao wana exposure na huu mchezo, ndugu zetu ambao wanakuwa wanatoka mataifa ya Ulaya labda wapi, lakini utaona kwa sasa hivi namba kubwa ambao watoto wana surround kwenye maeneo ni wa Tanzania au tuseme watu wa jamii ya Afrika. Wamekuwa na mwamko mkubwa wa kushiriki kufanya huu mchezo. Kwa hiyo sasa katika kuendelea kujenga zaidi, sisi kama coaches tuna play part yetu pale tunaweza tu kufanya, umeona? Yaani kwamba tunaweka bidii, tunafundisha watoto katika mashule. Kwa hiyo sasa ni wakati ambapo serikali pia inatakiwa ione kama kuna haja na wao waweze kuweka jitihada kiasi kwamba hata hizi shule zetu za serikali nako pia wapate hizi facility, kwa sababu kama hizi facility za swimming tunapata kama kusaidiwa na hizi shule za international. Kwa hiyo serikali pia nafikiri ni wakati ambao wanatakiwa kuona kama waweke hizi facility kwenye shule zetu za serikali kusudi tuweze kuongeza hamasa zaidi katika kufundisha kuogelea.
Kocha, kwa kiutaalamu zaidi, hivi mashindano ya kuogelea na kuogelea kwa kawaida labda kunakuwa na utofauti. Kuna sheria zote ambazo zinaweza kutofautisha kwamba huu ni mchezo wa kuogelea au hii ni burudani tu ya kuogelea peke yake? Zipo sheria tofauti?
Yeah, huu ni mchezo kama michezo mingine, yani kama unavyoona kuna kila mchezo ambao uko katika mifumo ya kisayansi ni lazima kunakuwa kuna sheria, si ndio? Kwa hata swimming pia kuna sheria. Kwa mfano kama utaiangalia hilo pool utaona kuna vibendera hapo. Hizo ni miundombinu saidizi katika kutengeneza sheria za mchezo kwamba kutoka kwenye hiyo bendera kuja kwenye ukuta hapa ni mita 5. Kwa hiyo muogeleaji atapaswa kujua kwamba nikifika hapa nitafanya strokes kadhaa na kwenda kutani. Umeona? Na hata ukiangalia kwenye pool hapo kuna line alafu kuna T mita 2 kutoka hapo kuja kwenye ukuta.
92 men 200 meters backstroke. Lane 1, Frederick Moore Talis.
Kisheria ni kwamba ukiwa maeneo hayo utapaswa kufanya nini ili uweze kutani.
Lane 2, Kaisen Kadru Bluefins. Lane 3, Romeo Mehari Mwaipasi Talis. Lane 4, Sahar Harun Ali Bluefins.
Ina consider pia masuala ya kiusalama. Kwa hiyo kuna sheria katika mchezo huu.
And lane 5, Kabir Lakhani Bluefins.
Asante sana.
Asante.
Asante.